Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu ambao mnatutizama katika media hii AQ Online TV leo. Leo ni tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2022, nipo Pemba. Mimi ndugu yenu Abdul Qadir Al-Jahdhami ambaye ni kiongozi mkuu wa taasisi ya Al-Wadud. Na lengo la kuja Pemba ni kuja kuwatembelea watoto hawa mayatima. Kwa mujibu wa dada yetu, ukhti wetu, anasema ana watoto 160 ambao ni watoto mayatima walikosa baba, ambao watoto hao hawakupendezewa kuwa katika hali kama hiyo, lakini hayo ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto hawa wanalishwa na vishwa, lakini kuna jambo moja ambalo ni muhimu sana. Hawa watoto baada ya miaka kadhaa watakuwa sio yatima tena, watakuwa ni wanaume au wanawake. Ili tuweze kuwafikishia malengo yao ya baadaye, ni wajibu kuwatafutia elimu, kuwapatia elimu ya kutosha katika sasa hivi wakiwa watoto mpaka watakapofika kumaliza masomo na kuendelea masomo ya juu. Sasa alhamdulillah tumepita kwenye shule moja ya Lawrence School International School, wamekubali kuwapokea watoto hawa na wamekubali kutupa kwa bei nzuri sana ambayo ni bei ya 600,000 shilling au riali 100 kwa zamani. Ndugu yangu ambao unatazama katika Al-Wadud, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kwa baraka ya mitume yetu iliyotangulia na baraka ya wazazi wetu waliotangulia, tuwasponsi hawa watoto wapate elimu. Na shule imetukubalia kuwalipa, ima tuwalipe pesa zote kwa pamoja riali 100 au tulipe marhala tatu 30 30 30 kwa installment. Kwa hiyo nafikia nafasi nzuri sana. Nafikiria kila mmoja wenu akiweza achukue watu wawili, watatu, wanne, watano, vile Mwenyezi Mungu alivyokujalia. Hii ni fursa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anamlea yatima basi anaingia sambamba na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Firdaus al-A'la, na hakuna asiyetaka al-Firdaus. Kwa hii ni njia pekee na hii ni tarika ambayo kuwasaidia watoto hawa, kuwapa elimu, na ndugu yetu katupunguzia bei ya shule, na inshallah ukhti wetu atakuwa na wataba watoto hawa kila siku. Mimi ndugu yenu Abdul Qadir Jahdhami. Hawa watoto walikuwa hapa ni kidogo, lakini kuna wengine wako ndani. Watoto ni wengi, hiki ni chumba kimoja, lakini kuna wengine wako ndani. Naomba tushirikiane kabla Ramadhani hii kumalizika, tuwe tushawapatia sponsor wote watoto hawa katika shule hii ambayo tumeisema. Wabillahi tawfiq, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.